Ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Dr. Chikalamoto, siku ya leo niko hapa mbele yenu kuendelea kukupa elimu, kuendelea kukupa tiba, kuendelea kukupa manufaa ya kiroho hapo ulipo. Dr. Chikalamoto ni mtu ambaye anashughulika na mambo mengi sana ya kijamii, ya kifamilia pamoja na ya kimarazi. Wewe usisite kuwasiliana na Dr. Chikalamoto akakutatulia matatizo yako. Siku ya leo Dr. Chikalamoto nataka niwape ni tuendeleze elimu yetu, elimu ya ndoto. Siku ya leo tuongee katika upande wa ndoto nzuri. Mara nyingi tunaongea ndoto zenye ishara mbaya, lakini si kila ndoto unayoota inakupa ishara mbaya. Kuna ndoto nyingine zinakupa indicator ya mafanikio yako. Kuna ndoto nyingine zinakupa indicator ya kupokea zawadi, ya kupokea mafanikio, ya kupokea neema, ya kupokea kubli, ya kupokea kitu kizuri kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kutoka kwa mtu ambaye anakujali au mfanyabiashara au mtu yoyote. Ndoto zinaashiria. Kwa hiyo inatakiwa utakapokuwa umeelewa haya nitakayokuwa nimekueleza Dr. Chikalamoto, ni inatakiwa uwe makini, ujue sasa hivi mimi ninaenda kwenye wakati gani, ninaenda kwenye wakati wa mafanikio. Nilishawaeleza hapo awali kwamba ndoto ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha ya binadamu. Siku ya leo ningetaka kukuelezeni ndoto hii ambayo ninataka muijue. Unapokuwa unaota uko kwenye jangwa, unaokota vitu vyeupe, vitu elewa, vitu vyenye rangi nyeupe. Otherwise unafika sehemu unaokota mayai, unaokota mayai, unaokota mayai, haijalishi mayai ni ya kidadi kiasi gani, ya kiwango gani. Au unaokota mawe, lakini mawe yapi unayoyaokota? Ni yale mawe meupe, yale mawe meupe unaokota mawe, au umeyakuta mawe meupe, unapokanyaga unayakanyaga tu yale mawe. Ndoto kama hizo jua kwamba ni ishara nzuri. Unapoota vitu kama hivyo kwamba labda viko unaokota ndani ya maji, unaokota kwenye jangwa, unaokota yao unavikanyaga kanyaga, jua kwamba ndoto hizo zinaenda kukupa, zinakuonyesha ishara ya kwenda kufanikiwa, ishara ya kwenda kuinuka. Wewe unaenda kuletewa zawadi, wewe unaenda kuletewa mafanikio. Lakini kaa uelewe, sio kuota ndoto hiyo tu kuna kusababisha wewe ufike kwenye hiyo ndoto ya mafanikio. Kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye, kwa sababu wewe ni binadamu. Unaweza ukawa umezungukwa na watu wabaya, watu wenye roho za husuda, watu wenye chuki, wasiopenda maendeleo yako. Sasa wale wakafanya ile ndoto isiwe ndoto iliyokuwa na mafanikio sahihi, ikawa ni ndoto isiyokupa riziki kwa kiwango kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuletea. Kwa hiyo kinachotakiwa ukifanye, ukishaota ndoto hiyo, kitu cha kufanya inatakiwa uweze ukafanya jambo moja. Chukua udi saba, nadhani unazijua udi saba, udi za aina saba. Ukishapata udi za aina saba, vile vile naomba uchukue, kuna kitu kinachoitwa hambali saba. Ukishachukua hambali saba, chukua maji ya baharini. Kwa watu ambao hawako sehemu za bahari, unaweza ukachukua maji ya marashi chupa saba, au ukachukua maji ambayo ya mtoni, lakini usichukue maji ya mtoni ule mtu yanayojikusanya sehemu moja, yale ambayo yanaondoka, yani yanayotembea. Chota yale maji. Utakapofika changanya, katakata ule udi uliochukua, ukatakata kwenye yale maji, alafu simama muda wa saa 6 ule, simama, angalia jua linakotokea. Sasa kile kimvuli kinaonekana pale chini. Chukua mchanga wa mguu wa kulia na mguu wa kushoto, changanya kwenye yale maji, changanya mchanganyiko ule na yale maji. Ukishafika nuiza mambo yako kwamba naomba mambo yangu yafunguliwe na mambo yangu yawe kwa baraka kutokana na kama vile mimi ninavyohitaji kuyapokea. Nuia kwa yale mambo ambayo unayahisi wewe unayataka yatokee kwenye maisha yako. Naweza nikakuelekeza ya mambo, lakini si yangu mimi, ni yako wewe, unayotaka yawe wewe. Ukishanuia inatakiwa wewe nenda bafuni, lakini unapoenda bafuni usiende kwenye bafu ambalo liko na choo humo humo. Jitahidi au nje, oga sehemu ambako maji hayatiririki yakaenda kuingia kwenye maji ya choo. Tayari ukishafanya hivyo kwa muda hata wa siku 3, tegemea kupata mafanikio yako, tegemea kupokea baraka zako, na mambo yatakuwa mazuri katika maisha yako.
Asanteni sana kwa kunisikiliza kwa elimu ndogo hii ya leo. Dr. Chikalamoto, endelea kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kuwa wafuasi wengi, niwe na wanafunzi wengi watakao kuwa wanapata elimu, watakao wananikuwa wananifuatilia na kunisikiliza, na waweze wakapata manufaa katika maisha yao na wakapata tiba bure ukiwa huko huko kwako, mambo yakawa vizuri. Asanteni sana, piga kwa namba ya 0784994048 ili uweze ukawasiliana na mimi moja kwa moja. Asanteni sana na karibuni sana.